Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fetty Media? Ni wasaa mwingine tulivu kabisa tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata habari hizo kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. Wacha niendelee kukumbusha kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, nikwambie unasubiri nini? Muda ndio huu hapa sasa hivi. So go and subscribe, turn on notifications, then tunakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kupeana info mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, kutoka Niger, kutoka Ghana, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka South Africa, kutoka USA, kutoka UK and every area in the world tunakusogezea habari. So make sure unakuwa na sisi sambamba kabisa kuendelea kujipatia habari kemkem kutoka kwetu. Bana, Fetty Media tuko na habari za michezo, burudani, siasa, entertainment news pamoja na mikasa, kwa sababu mikasa bwana, ukiangalia ndiyo imetutoa sisi, na ukiangalia mikasa bwana ni kitu fulani ambacho ni unique kukuta mtu anakuwa anakizungumzia ile in deep kabisa. So mikasa yetu sisi watu wanakuwa wanazungumzia kwa feelings zote, mpaka you just feeling something from them kutokana na hiyo mikasa ambayo wamepitia. So you can advise them or unaweza ukajifunza kupitia mikasa yao. Watu ambao tunakuwa tunakusikilizia kupitia channel kupenda kabisa ya Fetty Media. Ni hayo tu ya muhimu ya kuyafanya. Go and view, then tutaendelea kuwa pamoja tukipata habari zetu kwa haraka zaidi kupitia channel yako pendwa kabisa hii hapa ya Fetty Media. Bana, wiki imekuwa nzito sana. Wiki imekuwa na mambo makubwa makubwa mno. Wiki imekuwa so awesome for everything ambavyo vinakuwa vinaendelea huku na kule kupitia katika mitandao ya kijamii ya kuja poa, sometimes simanzi, sometimes watu wana enjoy na fly wana party, so like that. So this week here tumepata kuona mwanadada Nandy amekuja na ujio wake mpya kabisa, vibe lake jipya kabisa ambalo watu wengi kabisa walikuwa hawajategemea kama kipindi hiki ambacho mambo fulani yanaendelea, basi bibie huyu angepata kuachia ngoma, despite of kwamba hizo ngoma ziko released na Ziki ambayo ni kampuni ambayo yuko mwanadada huyu pamoja na msanii wake na wasanii wengine wengi tu kutoka Afrika na Tanzania kwa ujumla wako Ziki. So tumeona this time around amepata kuja na goma lake jipya lililo au linalokwenda kwa jina la No Wahala, na ukiangalia humo ndani bwana ni ngoma fulani hivi so amazing, ina vibe la kinyama, ni ngoma fulani ambayo lina vibe yani kiasi kwamba kwenye mapacha haiwezi ikakosa, which is very nice kuona bibi huyo akiwa ameenda na muondoko huo. As you know, sasa hivi amapiano ina take over. Tunaona wasanii wengi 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 sana wakiwa wamehamia kwenye upande huo wa mapiano. Sio wasanii wa South Africa tu kwamba ndio wanafanya muziki wa mapiano vizuri, hapana. This time tunaona mpaka Tanzanian people and out of Tanzania wanafanya wana perform so well kwenye muziki huu wa amapiano. Ni ngoma ambayo amemshirikisha mwanadada tena kutoka South Africa, ni mwanadada maarufu sana, lakini kwa jina pengine mnaweza msifahamu, lakini mkipita mkaview hiyo video ya No Wahala utapata kumuona, kama sikumuona basi hata kumsikia na kumuunderstand. Kwa okay, kumbe ni yule dada ambaye amefanya nyimbo kali namna hii, kashikiana na bibie from TZ. Ni anaitwa Khanyisa. Khanyisa huyo ni msanii kutoka South Africa na Ziki Beat wamehusika humo na ngoma inaitwa Wahala. Official video imetoka, na kitu ambacho kimewashangaza wengi ni baada ya ngoma hiyo kuachiliwa siku moja tu na kwenda on trending direct kabisa, na ikiwa na almost more viewers 543,817. Ni ngoma ambayo inakwenda viral, inakwenda so fast. Watu wamekuja na kurate kwamba okay, this ngoma inaweza ikawa maybe like da, kwa sababu inaenda every day, inakuwa every hour, yani inakuwa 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 na kukua kubwa kila mara, which is so nice kumuona bibie huyu anazidi kupeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania, lakini pia hata kwa kampuni hiyo ambayo imemsupport pamoja na msanii huyo kutoka South Africa. So watu wengi amekuja na kuzungumzia kuhusiana na upepo wa bibi Nandy kama kiasi fulani hivi this year amepata kupepea kinoma noma. As you know, Tanzanian tunakwenda katika ile kuelekea, maana tuko katika mwezi wa awards, tuko mwezi wa tuzo kuelekea kwenye tarehe 10, 14, 15 hivi itakuwa ni siku official kwa ajili ya usiku wa tuzo za Music Tanzania, Tanzania Music Award TMA hiyo ndugu yangu. So umejiandaeje? Lakini tunaona kwa wasanii pia wamejiandaa kinoma noma. That's why tunazidi kuona wanaachia magoma na magoma, ma album, ma EP, umeona collaborations hapa na pale, which is very very good to To look like. So tuendelee kuwa support wasanii wetu, lakini humu ndani kuna mwenzangu JR Stint, tutakwenda kuzungumzia au tutakwenda kufahamu mawili matatu kuhusiana na upepo huo au hiyo issue nzima ambayo inamhusu Bibi Nandy. So be with us mpaka pale tunapokuwa tuna sign out. Bwana ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Mishe zinasemaje?
Ah, Mungu anasaidia kama hivi zinasonga, tunaishi tu, tunakomaa. Yeah, Mungu anabariki sana. Yeah.
Naona ndugu yangu sasa hivi umeshine maisha kama kiasi kwamba yani upepo sasa hivi uko wako, yani unawaka waka ile.
Yeah, si unajua Mungu anabariki kila muda. Kwa hiyo ndio maana unakuta maisha yanakuwa yanasonga yao.
Ndio.
Ukiishi ukimwamini Mungu lazima utafanikiwa tu.
Yeah.
Yeah.
Eh bana, ndugu yangu Noah R. Kwanza ukisikia Noah R unaelewa nini au kipi ambacho kinakujia haraka haraka in your mindset?
I say hiyo ni nyimbo kali sana. Nimeweza kuisikia kwa muda mfupi, lakini ni nyimbo ambayo ni kali sana. Naweza nikasema kwamba msanii kama Nandy ni msanii ambaye anastahili achukue tuzo nyingi sana kwa mwezi huu. Yeah.
Kubwa kuliko ambayo linazungumziwa sana huko mitandaoni ni baada tu ya ngoma yake kuonekana ni ngoma ambayo is a big banger, a big vibe, inakutosha kabisa mwe ndani kwenda viral sana. Wameachia tarehe 30 ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Lakini mpaka kufikia sasa hivi ina more than 500,000 live viewers kwa siku hiyo moja. So watu wamekuja na kuzungumza upepo wa ngoma hiyo, kama utakwenda hivyo hivyo basi itakuwa ni ngoma ambayo itakuwa ni another song ambayo Nandy atakuwa ameifanya yenye kwenda mbali kwa muda mchache kabisa. So what you think, what you talk about this ngoma hii ambayo amepata kuiachia featuring our sister kule kutoka South Africa? Na kiangalia behind of that kunaona kampuni ya Ziki iko nyuma ikisimamia kwenye masuala ya beat pamoja na promo za hapa na pale. Unazungumzia kwanza goma hili, lakini hiyo collaboration kati ya hao watu wawili.
Hilo goma ni kali na yeye mwenyewe ameangalia kabisa msanii gani ambaye anastahili kukaa katika hii ngoma. Ndio maana unakuta ni msanii ambaye anakuwa anafanya vitu vizuri sana. Kwa mfano kama ile da ile kama umeiona akatoa remix, akuchagua watu kwa sababu yeye anaimba akawapa shavu watu wanaochana, ushaona, ikawa bonge la goma. Yeah.
Lakini kwa upande fulani nakwambia watu kwamba that featuring imekuwa enabling kwa Ziki ambao wao ndio wamekutanisha wasanii hao ambao wako katika hiyo kampuni hapo. So unadhani ilikuwa ni wao kama wao kukutana katika studio session au kuna watu ambao walikuwa wamehusika that ukiwa include na hao Ziki?
Unajua msanii kama msanii anavyotoa nyimbo, yani akisha ile kodi hata kama anataka amshirikishe mtu anasikiliza kwanza. Fulani atafaa kukaa humu, yeye anajua kabisa. Na ukiwa na sikio la muziki na ukishajua, ndio maana unakuta unafanya vitu vikubwa tu, ushirikishi mradi. Sio kama Nandy alikuwa na sikio la muziki afikirie hapa ikali Kiba hapa, alikuwa anaweza kumweka Billnass au nani, ikaenda viral.
Sawa. Of course.
Kwa hiyo umeona ameona kabisa huyu anafaa amshirikishe, ndio maana akamshirikisha, ndio maana ngoma imekuwa namba moja tena.
Lakini vivyo nadhani hizi kampuni za music zinakuwa zina faida gani kwa wasanii wetu ambao wanakuwa wanaenda wanafika somewhere kutokana na kazi zao za music ambazo wanakuwa wanazifanya? Hizi kampuni za kina Ziki, sijui nini, Mdundo na nini, unaona zina mchango gani kwa wasanii wetu especially here in Tanzania?
Mchango ni kwamba kuzisambaza nyimbo inakuwa inasambazia ki international zaidi, si unajua? Kwa hiyo zina mchango mkubwa sana, msanii anakuwa nyimbo zake yani zinakufikia kwa haraka zaidi mtu wa kawaida. Yeah.
Okay, basi niseme thank for your time kwa ambaye alikuwa anakuwa na sisi toka tunaanza mpaka sasa tunamaliza. So make sure unakuwa na sisi katika next video tuendelee kuwa pamoja kabisa sambamba kabisa katika channel yako penda hii ya Fetty Media. Nikushukuru sana.